Jamaa mmoja amuua mkewe kwa kumtumia nyoka aina ya cobra ili amuoe mke mwingine. Wiki iliyopita mwanamume mmoja nchini India alihukumiwa vifungo viwili vya maisha jela kwa kumuua mkewe kwa kumtegea nyoka aina ya cobra muume. Mwezi Aprili mwaka uliopita, Suraj Kumari mwenye umri wa miaka 28 alilipa dola 92 kumnunua nyoka aina ya cobra, mmoja wa nyoka wenye sumu kali zaidi duniani. Licha ya kuwa biashara ya kununua na kuuza nyoka ni haramu nchini India, lakini Suraji alimnunua nyoka huyo kutoka kwa mshika nyoka Suresh Kumari kusini mwa jimbo la Kerala. Suraji alitoboa tundu kwenye chombo cha plastiki ili hewa ipate kuingia, akamuweka yule nyoka kwenye chombo kile na kisha akampeleka nyumbani. Siku 13 baadaye akaweka kile chombo kwenye mfuko na kuelekea nyumbani kwa wakwe zake karibu umbali wa kilomita 44, ambapo mke wake Uthra alikuwa akipata nafuu baada ya kuumwa na nyoka kwa njia isiyoeleweka. Uthra alikuwa tu ndiyo amefika kutoka hospitali ambapo alipelekwa baada ya kuumwa na nyoka mwingine na nafuu ikawa inamrejea. Alikaa hospitalini kwa siku 52 na alihitaji kufanyiwa upasuaji mara tatu kwenye mguu wake. Aliumwa na nyoka aina ya Russell's Viper, nyoka mwenye sumu kali ambaye anatajwa kusababisha maelfu ya vifo nchini India kila mwaka. Kisha usiku wa tarehe 6 Mei, wachunguzi wanasema wakati Uthra alikuwa bado anapata nafuu, alikubali glasi ya kinywaji cha matunda kutoka kwa mumewe Suraj iliyokuwa imechanganywa na dawa ya usingizi. Alipopatwa na usingizi, Suraji alichomoa chombo alimokuwa kobra na kumrusha yule nyoka kwa mkewe alipokuwa amelala. Lakini badala ya yule nyoka kumvamia, alidondoka chini, lakini Suraji akamchukua na kumrudisha kwa Uthra tena, japo yule nyoka akaondoka. Suraji akajaribu kwa mara ya tatu na kwa wakati huu akamshika karibu na kichwa na kuweka kile kichwa karibu na mkono wa kushoto wa mkewe Uthra. Nyoka huyo aliyekuwa amekasirika akamuuma Uthra mara mbili, kisha akaondoka kuelekea sehemu moja ya chumba ambako alikaa usiku mzima. Wakati mama yake Uthra akiingia chumbani asubuhi iliyofuata, aliwaambia polisi kuwa alimkuta bintiye amelala kitandani na mdomo wake ukiwa wazi, mkono wake ulikuwa umening'inia upande mmoja. Familia ilimkimbiza Uthra hospitalini ambapo madaktari walisema alikuwa tayari amekufa kwa sumu na kuwaita polisi. Ripoti ya upasuaji ilipata majeraha mawili kwenye mkono wake wa kushoto. Sampuli za damu zikaonyesha uwepo wa sumu ya kobra na dawa za usingizi, ambapo inasemekana kuwa sumu ya kobra inaweza kuua ndani ya masaa 2. Kutokana na malalamiko ya wazazi wa Uthra, polisi walimkamata Suraji tarehe 24 Mei kufuatia kifo kisichokuwa cha kawaida cha mke wake. Baada ya uchunguzi wa siku 78 na mashtaka ya karibu kurasa 1000, kesi ikaanza. Zaidi ya watu 90 wakiwemo wataalamu wa nyoka na madaktari walitoa ushahidi. Upande wa mashtaka ukaandaa kesi kwa kutumia rekodi za simu za Suraj, historia ya internet, kobra aliyekufa aliyefukuliwa nyuma ya nyumba, dawa za kulala kwenye gari la familia na ushahidi kuwa alinunua nyoka wawili. Wachunguzi wanasema kuwa Suraj pia alikuwa amenunua nyoka aina ya Russell's Viper aliyekuwa amemuuma Uthra miezi kadhaa kabla ya kifo chake. Suresh mshika nyoka alimgeuka Suraj na kukiri kuwa ndiye aliyemuuzia nyoka wote wawili. Jaji Manoj alimhukumu Suraji kifungo cha maisha akisema alipanga kumuua Uthra na kufanya hali ionekane kama kifo cha kuumwa na kobra kwa bahati mbaya. Kulingana na wachunguzi, jaribio hilo na kuua kwa kutumia kobra lilikuwa la tatu la Suraj la kutaka kumuua mkewe ndani ya miezi 4.
Suraji aliyekuwa akifanya kazi kama ajenti wa benki alikutana na mshika nyoka Suresh mwezi Februari mwaka uliopita na kununua nyoka aina ya Russell's Viper kutoka kwake kwa rupee 10,000. Akampeleka nyoka huyo nyumbani kwa chombo cha plastiki na kumficha chini ya chungu la kuni nje ya nyumba. Tarehe 27 Suraji alimwachilia nyoka huyo kwenye chumba cha chini na kisha kumwomba mkewe kwenda chumba cha juu kumletea simu yake. Alipoingia akamuona nyoka yule, akapiga kelele, ambapo mume wake akaenda mbio kumuondoa nyoka kwa kutumia kijiti. Usiku wa tarehe 2 Machi, Suraj akajaribu tena. Akamwekea mkewe dawa za usingizi na kisha kumwachilia yule nyoka kwenye chumba cha kulala mkewe akiwa kwenye usingizi. Wakati huu wachunguzi wanasema nyoka huyo alimshambulia. Uthra akaamka akipiga mayowe kwa maumivu. Alikuwa ameumwa mguuni na Suraji akamtupa yule nyoka kupitia dirishani. Ilichukua zaidi ya masaa 2 usiku huo kupata hospitali inayoweza kutibu hali kama hiyo. Uthra alikuwa amefura na pia alikuwa akitokwa na damu. Akafanyiwa upasuaji mara tatu. Akarudi kwa wazazi wake katika kijiji cha Vedant huko Kolani kupumzika. Suraji akabaki na mwanaye na wazazi nyumbani kwake huko Pathanamthitta. Ripoti inasema hivi, na nukuu, mkewe akiwa hospitalini, Suraji alikuwa akitafuta mitandaoni kuhusu namna ya kuwashika nyoka na kuhusu sumu ya nyoka. Wachunguzi wanasema Suraji alikuwa akipanga mauaji hayo tangu mwanaye Dhruv alipozaliwa mwaka 2019. Historia yake mitandaoni ilifichua kuwa alitafuta nyoka wenye sumu na kutazama video za nyoka kwenye YouTube. Inaripotiwa kuwa Suraji aliwaambia marafiki zake kuwa mkewe alikuwa akisumbuliwa na laana ya nyoka ndotoni, ambapo aliota kuwa angekufa kwa kuumwa na nyoka. Imegundulika kuwa Suraji alikuwa na mpango wa kumuua mke wake, aibe pesa zake na amuoe mke mwingine. Mwendesha mashtaka Moharaj alitaja kesi hiyo kama mafanikio makubwa katika uchunguzi wa polisi nchini India, ambapo waendesha mashtaka wanaweza kuonesha kuwa mnyama alitumiwa kama silaha ya kuua. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.